Habib wal habaib. Kile kidude hatari. Alhamdulillah. Hapa tulipo tumeandaa hadhara kubwa itakayofanyika tarehe 11 siku ya Jumapili mwezi wa kwanza Singida, ambayo hadhara hii insha Allahu Taala tunataka tuipambe kwa maspika mazuri mazuri, lakini na mughani aswati wazuri wazuri na mataa mengi mengi kwa ajili ya Allah.
11. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah.
Na juu ni mbali sana, unaweza ukasema kunguru, lakini kuna droni. Hii droni vile vile itakiwe ikaichukue shughuli mzima, ikaichukue shughuli mzima.
Mashallah.
Alafu sasa hapa tunataka tuchukue baadhi ya vipando katika safari yetu hii. Katika safari yetu ilikuwa tuchukue msafara wote huu, ilikuwa tuchukue msafara wote huu tuondoke nao, lakini bwana, tulikuwa hatukuandaa timu vizuri ya madereva. Kwa hiyo tutachukua gari hii hapa, tutachukua hii nyeupe na ile nyeupe kule kubeba maspika, lakini na hii gari ya kufunuka hii tutaichukua. Tutazitenga gari za safari hivi sasa inshallah.
Naam.
Tutazitenga gari za safari hivi sasa inshallah. Lakini shekhe, najiona siko fiti.
Naam. Mm.
Najiona siko fiti. So asubuhi nikiamka penda nifanye nyiradi kidogo baada ya sala, alafu mwili nauweka fiti na napasha kidogo.
Mm.
Nataka nipashe kidogo tu.
Mm.
Ehe.
Naam.
Ngoja nipashe kidogo alafu ndo nifunguke zaidi.
Inshallah.
Wewe nipashe kidogo sheikh.
Pasha naye Marcelo.
Umeona?
Pasha naye.
Wewe nipashe kidogo Sheikh Said.
Mm. Ili mwili ufunguke.
Ili mwili ufunguke.
Eh.
Ili mwili ufunguke. Ukifunguka mwili ajibu.
Ajibu.
Lakini nitampa Sheikh Marcel aanze kupasha. Sawa?
Inshallah.
Na shika, anza kupasha.
Endelea katafuta pata.
Anza kupasha. Lazima apashe bwana.
Lazima apate. Muhimu sana.
Hii wanaita non chaku hii.
Naam. Inaitwa nini?
Non chaku Kichina.
Non chako.
Hii wanaita Kichina non chaku. Ni vifaa tu vya kucheza na mwili, vya mazoezi.
Mm.
Lakini pia ni vifaa vya ugomvi, ila hatutaki ugomvi, lakini mpaka uwe umevisomea.
Naam.
Nunchaku. Wenyewe wanaita nunchaku.
Mm.
Maana Wachina wana lugha zao.
Mm.
Tai Chi Shung Xing Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwan Su Press. Nirudie.
Rudia.
Tai Chi Shung Xing Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwan Su Press you.
Mashallah.
Non chaku.
Hii inaitwa non chaku.
Mashallah.
Sawa. Hii wanaita kinyamangaza wa.
Basi tuone. Mm.
Tasho kinyamangaza wa.
Mm.
Shivo.
Chia.
Shivo.
Basi uweke mwili sawa.
Shika kidogo, weka. Weka mwili sawa shekhe, usiogope hivi vitu hivi.
No.
Mbona unampa mwenzi? Alete niweke mwenyewe bwana. Sije ukatafuta.
Maisha pasha kwanza kidogo.
Manake wewe ni dereva wetu, usije ukasema siwezi tena kuendesha gari, itakuwa tabu.
Hapana, sio kama siwezi. Nitaka nione nianze wewe hapo nifuate.
Haya.
Na maswahaba walikuwa na pata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Hii bwana ina kaunti zake, huwa inaanzia hapa.
Mm.
Umeshafahamu vizuri. Ikianzia hapa,
Mm.
umeona, unakuta wana yani kama respect.
Mm.
Na hivi. Alafu stage ya pili wanakuja hapa.
Mm.
Akija hapa, alafu anakuja hapa.
Naam.
Umeona ilivyoanza?
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa hapa sehemu ya kwanza.
Mhm.
Sehemu ya pili unakuta toa hivi au hivi, au saa nyingine anaweza kufanya hivi
Mm. Eh. Mm. Respect.
au saa nyingine anaweza kufanya tap, hapo kufanya hivi hivi,
Eh.
wanafanya hivi.
Naam.
Sehemu ya tatu inakuja hapa, sehemu ya nne inakuja hapa, umeona?
Mm. Mm.
Sehemu ya tano inakuja hapa, sawa.
Mashallah. Ya tano hiyo.
Sehemu ya sita anatembea na mguu, anakuja hapa, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuja hapa, anakuja hapa. Sasa akishatoka hapa ataisafirisha pa, itakuja hivi, pa, itakuja hivi, ataizungusha mara kadhaa.
Mm. Mm.
Yani maana yake anavyokuwa, mfano hapa unakuta 1 tap tap, anasafiri nayo hapa tap.
Naam. Mm. Mm.
Ongea kidogo habibi.
Mm.
Sasa hivi unaona mguu unavyocheza hivi.
Naam.
Sasa akichukua hivi anaishikia hivi, unakuta va, hapo inakuja na paki hapa, va, inakuja na paki hapa, sawa.
Mm. Mhm. Naam.
Stage ya pili inakuja hapa, inakuja na paki hapa.
Mhm.
Stage ya tatu inakuja va va, inakuja na paki hapa, afu inarudi pale pale, afu anakuja hapa, afu anatembea nayo hivi. Unaelewa?
Habari nzito, habari nzito sana.
Kwa hiyo unakuta hu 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 hu, inakuja pa, ikija hapa hu.
Eh.
Inatosha kidogo kidogo
Eh? Kidogo tu mai.
Hapa njoo. Basi njoo. Basi njoo.
Shekhe, rudia. Rudia.
Hapo sasa mwili uko sawa.
Hapo sasa mwili uko sawa. Mashallah, mashallah, mashallah.
Unataka kuogopa kurudia, basi naifunga.
Eh? Habari nzito.
Sasa magari yanayoenda safari.
Naam. Mm.
Naam Sheikh. Haya.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum kwanza.
Wa salam.
Sheikh, tunakwenda Singida na wakati tuko ndani pale kuna baadhi ya maneno ulizungumza kwamba kuna baadhi ya vitu utaenda kufanya, vile vile kuna baadhi ya mada utaenda kuzungumzia, lakini kubwa zaidi kwa vile wameona unadili sana kwenye mambo ya ndoa wakaamua kukupa mada za ndoa ulivyosema huko ndani.
Naam. Naam.
Kuna swala hili ambalo tunataka tuliweke sawa. Hapo juzi kati kuna clip moja ilikuwa inatembea sana ikimuonyesha mwanadada kama si mwanamama akifanya sherehe ya kusherehekea talaka. Hili katika dini nataka tuwaweke watu sawa. Kwanza kisheria katika dini mwanamke kusherehekea kupewa talaka ni sahihi?
Hilo ni jambo la bida, halikuthubuti, na talaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anaichukia. Sasa kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakichukia na we binadamu unakipenda, kwa kweli si jambo la sawa, na hilo mimi sijaliona, isipokuwa ni muhimu akatubia, kwa sababu si jambo zuri, na talaka inapotoka ni kama dharura tu.
Na ndoa nyingi saa zimekuwa zikikatika. Kuna ndoa ambazo zinachukua mwaka, miaka au miezi. Haswa tatizo kubwa au chanzo kikubwa masuala haya kutokea, pengine kwa elimu yako Shehe, unavyoona chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuvunjika ni kipi haswa?
Cha kwanza, dunia ya leo imebadilika sana Sheikh.
Maadili hayako sawasawa, na watoto hukimbilia mambo mapema. Utandawazi, intaneti inaharibu sana ndoa. So siku hizi bwana, kumtongoza mke wa mtu ni rahisi kuliko zamani. Waweza ukampata Facebook, waweza ukampata kwenye magrupu, kwenye Insta, mke wa mtu kajitupia kule na kadhalika. Lakini pia ni misingi mibovu. Wazungu wana maneno wasema old is gold, yale ya zamani ndo mazuri. Hatuwezi kusurvive sisi katika ndoa kama tuna ukisasa mwingi. Kuna baadhi ya vitu japo tunaona vimepitwa na wakati, lakini tuvifuate. Lakini leo ndoa za leo zina ukisasa mwingi, ndo maana zinavunjika. Na kwa nini zinavunjika? Nafikiri nisianze kupunguza utamu mapema, ndo hili jambo itakiwa tukaliongelee pale Singida biidhnillahi wa mashiatihi. Kwa hiyo taenda kuyaongea mengi kuhusiana na haya masala haya.
Shekhe, tunakwenda Singida na inajulikana Sheikh Osmani ni mtu wa kufanya tiba, kufanya dua. Pengine sasa wakazi wa Singida tunakwenda kwa jambo la kushiriki Maulidi na baadhi ya makongamano. Sasa Singida kuna watu wanahitaji huduma zako.
Naam.
Pengine wanaweza wakapata fursa hii labda kupata baadhi ya tiba au dawa, ama tunakwenda kwa ajili ya makongamano tu na shughuli ambayo umealikwa huko.
Wanasema laqad saalta nadhim, kwa kweli umeuliza jambo kubwa. Na hapa ni watake radhi watu wa Singida, kwa sababu naona uzembe umetupitia. Tumeenda mara ya kwanza, mara ya pili na hii mara ya tatu. Hatukuandaa mpango wa kusaidia masala haya ya tiba, na ni kawaida mimi nikienda sehemu, nimeenda Pemba nimefanya jambo hili, lakini walillahi alhamdu nimeenda Kenya, Mombasa nimefanya jambo hili. Nashangaa Tanzania, Singida, kwa sababu tumelewa na furaha za mule, jambo hili tukawa hatujalifikiria, lakini ni muhimu sana. Ila sasa kwa sababu watu wanauliza, japo nina siku moja insha Allah, wakitokea watu wengi kama 30 40 wakiwa na haja hii, juu kwa juu nitabadilisha maamuzi, naweza nikaongeza hata wiki nzima mpaka wiki mbili ili tukasaidiana. Kwa hiyo wasiwe na hofu wale watakaokuja Mitunduruni Maulid, watakaponiona siku ile ya Jumapili wajitahidi wanikabili siku ile ile. Wanikabili siku ile ile. Nikiangalia haja za watu ni nyingi, inshallah tunaweza tukaweka zawia ya muda mfupi kupeana tunachopeana. Kama kuna silaha zimeachwa za kutibiana, yani katika dawa zimeachwa huku, da si mbali, siku moja tu tunaziagiza zinafika pale, tunasaidiana. Kwa hiyo nashukuru umenizindusha katika hili, lakini mimi niseme mimi ni kama mshale, wao wakae tu bila mkao wa kula, kwa sababu kuna njia nyingi tunaweza tukakagua watu. Kuna mambo mengine wala hahitaji vifaa, kusomewa dua, kuogeshwa hasadi, kumwelekeza aoge mwenyewe na baadhi ya mambo tu
Na ina maana haya yote yanaweza kufanyika bila kutumia dawa.
haya sana sana sana. Na dawa si popote tu, tukiona mizizi tu tunajua ile dawa. Tukiona mizizi tu si, kwa hiyo si lazima tuwe tumeandaa hapa, hata huko kwa huko. Na maduka ya dawa za asili hayawezi yakakosekana pia. Tukihitaji vya kuchanganya tutachanganya, watu watasaidika. Naam.
Na kwa kumalizia, safari yetu inaanzia leo Jumamosi. Kuna mtu ambaye anatokea nchi jirani, amepata maelekezo kwenye mitandao, ameona Sheikh Osmani anapatikana Buguruni, Dar es Salaam, Buguruni Rozana, Dar es Salaam.
Ni kweli.
Anataka kuja sasa na anaona Sheikh Osmani anaondoka mjini, na yeye nia yake ili arizike akuone wewe.
Ni kweli. Anikuti.
Ili sasa unamwambieje mtu huyu ambaye anasafiri kutoka nchi jirani ama mikoa jirani anakuja Dar es Salaam, nia na lengo ili atibiwe vizuri akuone Sheikh Osmani Michael.
Ni kweli.
Huyu mtazamaji tunamwambieje aje, huduma ataipata kama wewe utakapokuwepo, ama kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia mtu huyu?
Kwa kweli umezidi kuongea katika furuu, matawi, umeona, au juzur, katika mashina na mizizi. Ni kweli umenikumbusha jambo muhimu sana, na ilikuwa nilizungumze kabla hata hujanikumbusha. Kwa kweli tunapowatangazia watu huduma zetu, na wale watu wakipatikana tunawafanya kama watoto wetu, na mzazi sharti amfikirie mtoto wake. Tuna maboresho makubwa. Unajua vilinge vyetu hivi au maktaba zetu au senta zetu hizi za dua, Sio kama vile vilinge vya waganga mustashirikina, kwamba mganga ana majini yake, ana baraka zake, kwa hiyo asipokuwepo huduma hakuna mpaka amshike mtu kichwa yeye. Hapana. Hizi tiba bwana zimeandikwa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi. Mtu yeyote anaweza akasomea na akafanya, wala hazina uwalii wa hivyo, hapana. Isipokuwa tumeweka program, kuna mambo yale ambayo hayawezi kumshinda yule tulomwandaa pale ofisini. Kwa hiyo ofisi yetu inafanya 24 hours. Tunafanya hata tukiwa hatupo. Na mimi aghlabia si mtu wa kutoka. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja, yani naaje, kwa sababu kwa umuhimu wake ametoka mbali na lazima nione kama hajaridhika baada ya kuongea na mimi, baada ya kuhudumiwa hapo hapo Singida, kwa sababu niko na timu na uwezo, ile timu nikaiacha siku moja nikaja kumuona huyu bwana kumridhisha, na ninaweza hasa nikampandia ndege Dodoma pale ilikuwahi. Tatizo ni jambo la masaa tu, kwa sababu tunaajali sana watu wetu. Kwa hiyo wao waje, na wanaendelea kuja na wengine washakuja. Kwa hiyo kuvunjika kwako leo sio mwisho wa uhunzi. Kwenda Singida si sababu ya kuharibu kituo, nidhamu zake, uhitaji wa watu. So baada ya maisha ya Singida hadhara itakwisha, baada ya hapo kuna maisha mengine. Kwa hiyo hatutarajii kuwasumbua sisi wateja wetu, tunawaheshimu mno. Tunawaheshimu mno kupita kiasi.
Na Shehe, nimekuwa na kufuatilia sana mitandaoni.
Ndio.
Singida hii nafikiri itakuwa ni mara ya tatu kama sio ya pili. Kitu gani hasa umekiona? Maana imekuwa ni karibu kwa karibu, umekuwa na ukaribu sana na Singida safari hii, ikiwa tumeingia katika huu mwaka 2026. Nini haswa umekiona Singida na umekuwa mwepesi? Maana tumeona, yani tunazoea Shehe, sio mtu wa kutoka hivyo, lakini Singida hii ni mara ya tatu unakwenda.
Ni kweli. Kabisa. Bwana.
Nini haswa kimekushawishi kwenda Singida? Tunajua kule umeoa, lakini pengine isiwe sababu kubwa, labda kuna kitu tuambie kwanza. Singida umeona nini Sheikh Othman?
Kwanza bwana, kule sikuona mke kama nitaka kuoa. Kwa sababu nilishaoaga pale, yule nilomuoa ashawakilisha Singida nzima, na sijui kama nitampata tena mwingine kama yule pale Singida. Naona kishafiti. Ni kweli nimeenda Pemba, nimekaa siku chache pia nikaondoka. Tanga ni kwetu, naenda kila mwaka mara moja tu, na sitamani kurudi kwa haraka. Japo kule tumejenga, kuna makazi, tumezaliwa kule, tumekulia, tumelowea kule, lakini hadha huwa. Singida bwana ilikuwa ni ukweni. Na chanzo cha kwenda safari hii, mke wangu amekaa muda mrefu bila kwenda kwao. Sasa safari hii nikamwambia kumrufaisha kimaanawia, nao madereva, lakini wa kumbeba malkia wangu wewe hayupo, utakubeba mwenyewe. Hii ndio familia naitegemea sana. Kamchukua tukaenda. Tulivyoenda nikasema nifanye dawa msikitini. Sasa ule ukarimu wa pale ukaniathiri, kwa sababu nilitarajia mara ya pili nisiende kumchukua aje mpaka Dodoma, ile treni ya SGR apande. Lakini nilivyoona ukarimu wa kwanza akasema hapana. Nilikaa siku moja tu. Na ukarimu wetu sisi shekhe, si vyakula, huku pia tunakula, japo na hilo lipo sana. Ukarimu wetu mashekhe wenzetu tukiwaona wana mapenzi na wasemaji na opportunity, zile nafasi muhimu wanatupatia. Hili ndo lengo letu, kwa sababu sitaka kuongea na watu. Umeshafahamu vizuri, wanaharakika, umeona? Sasa hili tulivyoliona tukasema hapana, hawa ni wanadini wenzetu. Dini imeenea zamani kwa hijra na nusra. Hijra ni mwenye kuhama, nusra ni yule anayepokea. Awa wa nasar, wakapokea wakaleta nusra. Tuliona nusra ni kubwa. Sasa sisi muhajirina tunashindwa vipi na kati maanswari washatunusuru kiasi hichi?
Kweli, kweli.
Hii kwa sababu sisi tunapenda kheri, sawa, kueneza hizi kheri. Nikasema wacha nikatoe siku tatu. Baada ya siku tatu, wallahi Ijumaa tukahutubu na waumini wanahamu, na tukagundua sasa baada ya kutoka mikoani tunasikilizwa sana na tuna washabiki na wapenzi wengi.
Siku inayofuatia mambo yakawa vile vile, ikawa ule uhitaji mpaka wale mabwana wakubwa wanatatizana, shekhe, leo tunamtaka huku, hapana, leo tunamtaka huku, mpaka sasa mimi nasema haya, amwaneni wenyewe. Hili hapa limetutilia hamasa. Alafu tukarudi. Baada ya kurudi mbele yetu tukaambiwa, shekhe, umekuja umefanya ziara, lakini lengo ulikuja kumleta mkeo na kumchukua. Sasa tuna letu, tuna hadhara ya maulidi. Maulidi zipo, hata Dar es Salaam zipo. Nikasema inshallah, lakini sasa kwa sababu si tuna hamu na wasemaji na watu kusikiza maneno ya Allah. Akasema shekhe, maulidi yetu njoo, inakusanyika watu wengi sana, wale watu watakao kuwepo labda kwa ajili ya kurehemu wazetu kama 500, lakini tunafika mpaka 10,000. Nikasema do, umma mkubwa. Nikauliza jambo, sasa kama umma uko hivi, niulize mambo ya maspika ili ukilisaidia ni bora. Nikamwambia nasi tunazo spika hata ufunge uwanja wa Taifa. Umeona? Ni usiku na taa, kasema inshallah sisi tutakuja na taa 200. Ndio maana nataka kwenda na ile pick up ile. Watu wengi walikuwa kanambia, si uchukue gari hii kama unataka kupamba maulidi. Nikamwambia ile naichukua kwa makusudio, kubebea vitu, maspika na manini. Sasa ilikuwa mimi kwenda inatosha tu kwenda kufanya hadhara nkarudi, lakini nataka ile dawa ifike, kila mtu aisikie, ifanye kazi na vile vyombo vinipe appetite ya kuzungumza. Umeshafahamu? Na mwingine akasema kama hivi, si kawaida yako kutoka. Umeona? Na Singida unajua gari moja karibia 500,000 mafuta au zaidi. Umeshaona? Vipi? Nikasema ni kweli niko bize, lakini dharura kubwa ni dini, kwa sababu kuna jambo la kwenda kusema na watu, hiya kalmatullah hiya al-ulya, ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu. Nikasema hata ingekuwa safari 10, kwa sababu ni dawa. Jana nilikuwa na Sheikh
Alhamdulillah.
Abdullah, umeona, tukawa tunazungumzia siri hata tufanikiwe katika maisha haya, umeona. Akanieleza shekhe, watu wengi sana walikujadili sehemu na hivi na hivi. Akawa ananiuliza, hembu siri hasa ni nini? Nikamwambia ndugu yangu, mimi bwana nimefanya mambo mengi ya kujitafuta kimaisha, lakini baadaye nikanyanyua mikono nikasema hapa nime give up, siwezi tena, sipati. Lakini nikaeka mbele mambo haya na haya mambo nilimwambia jana usiku, nikamwambia wallahi, maanake jana alinipa taarifa nzuri.
Matano.
Anasema watu waliangalia kwa media wakaona msafara wa Tanga, ikaonekana ni shekhe kwa kiasi fulani, kwa hali zetu sisi walimu amepiga hatua. Sasa huyu amepataje? Mmoja akasema kwa sababu huyu ana salatu ala nabii nyingi. Mwingine akasema sala tu mbona sote tunazifanya hizi sala, umeona, mbona hatuko hivyo, hata baskeli hatuna. Mwingine akasema yule ni mtabibu, anafanya tiba, anaenda nchi mbalimbali, umeona, anauza dawa zake. Mwingine akasema mbona tunao matabibu kama wote na wana vilinge hata watu hawaji. Akaniuliza shekhe, hebu nieleze. Nikamwambia we ni kijana mwenzangu, nitakwambia. Nikamwambia baada ya kuwa nimebana mpaka nimekaba mpaka penalty hapa semeki, nikaeka mbele mambo yafuatayo. Nikamwambia la kwanza, na ndio ukweli, na hili nalisema sana, niliacha roli mimi. Maanake baada ya kuendesha vyombo vingi nikampelekea bosi wangu, nikamwambia roli lako hili litakuja kuniua. Nikiwa na tandboy wangu nikamwambia kazi yetu sisi kuanzia leo ni dawa. Umeona? Nikamwambia ndugu yangu, nina misikiti huu zaidi ya mwaka 15. Zaidi ya mwaka 15 kila siku magharibi na isha nafanya dawa msikitini. Na kusudia hasa kufanya dawa. Kwa sababu tofauti ya dai na abidi mabaina samai wal ardhi. Anayefanya ibada, nitakupa mfano, saatan, mtu atakayekaa dakika 5 kufikiria tu mapungufu ya dini, kufikiria na hajasema, amefikiria tu, Jambo hilo ni bora kuliko ibada ya mcha Mungu wa miaka 1000 wa kibani Israeli. Hebu angalia hilo jambo hilo. Sawa? La ghadwatun, asubuhi kidogo au jioni kidogo, khairum min ad-dunya ma fiha, ni bora kwa Mungu kuliko dunia na yalokuwemo.
Mm.
Yani kutoka kidogo tu kwa ajili ya fikra ya dini.
Mm.
Sasa mimi sitaki kidogo, magharibi tuisha kila siku.
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, nilianza na miguu, ikaja baskeli, ikaja bodaboda, yakaja magari, mpaka nikamwambia katika zile dawa, kama unakumbuka Sheikh Abdullah jana, nikamwambia hivi, wakati nafanya hii mihadhara yangu kiwalani yetu maji machafu, mitaro, nikasema inshallah hii misikiti iko siku sio kuja kwa mguu, nitakuja na benzi nimepaki hapa, nashuka naenda kufanya dawa.
Nakumbuka.
Sheikh, nilikwambia jana, sijakwambia?
Uliniambia.
Hiyo ndo hali. Nikamwambia hatimaye sio benzi moja sasa. Unaona Allah anavyotisha.
Naam.
Maana ndugu yangu nilimwambia tufanye kazi ya dini tutafunguliwa. Sasa ili la kwanza. La pili nilimwambia kuna mambo manane sikumtajia.
Mm.
Nikamwambia haya mambo manane mtu akishikamana nayo anapata uwalii.
Mm.
Nikamwambia miongoni mwa hayo moja tu nilimtajia, nikamwambia salatu ala nabii.
Naam.
Nilikuwa na kitoto changu nikamwambia bwana mimi hivi vitoto unavyoviona nilikuwa nikivipeleka shule na daladala asubuhi, afu nawaambia inshallah tujitahidini kukazana na hii sala ya Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala atafungua, nitakununulieni gari siku moja, tena si moja, nitakujengeni nyumba tena si moja.
Mm. Mm. Za shule.
Umeshafahamu vizuri. Basi nikamwambia hivi vitoto vyangu unavyoviona hivi, kila Ijumaa tunakaa tunamswalia Mtume mpaka hivi vichanga, mpaka kile cha kitandani huamshwa muda ule kipate baraka za zile sala zile. Nikamwambia shekhe, hili jambo la pili.
Allah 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 Allah.
Nikamwambia jambo la tatu, hata wote ni mashahidi. Kuna siku sisi lazima katika wiki kukesha kuanzia saa 7 usiku mpaka asubuhi, na hizo siku zikipita hatujakesha tunaona homa. Shekhe, zile siku jana nilikutajia, huyu hajakuwepo.
Mm. Mm.
Shekhe, zile siku zitaje, siku gani na gani tunakesha?
Kuamkia Jumatatu na kuamkia Alhamisi.
Maana yake tunakesha Jumatano kuamkia Alhamisi, Jumapili.
Mm.
Hizi siku mpaka leo shekhe zina miaka isiyopungua 15 haijai kusimama hizo habari.
Mashallah.
Kwa hiyo ikipita mara moja tu tunapata uzito. Kwa nini hatujakesha?
Mm.
Nikasema hili ni jambo la tatu. Alafu jambo la nne nikakwambia shekhe, khidma ya chakula sisi tunapenda kukirimu watu, halijaanza leo, hili lina miaka 10.
Mm. Eh. Mm.
Mpaka kuna mtu alikuwa akituaga pale jana, rafiki yetu Sheikh Saidi, nikamwambia si unaona nilimng'ang'ania bwana, njoo tule, kuna muogo na nini na samaki.
Eh, eh. Na samaki.
Hapana habibi, nikamwambia akanambia biriani kesho si ipo.
Mm.
Nikakwambia tuna jambo hili, uradi wa kuwalisha watu ni ibada mzito, ni kwamba wamezoea kesho Ijumaa wanafanya nini?
Mm. Anakula biriani.
Wanapiga biriani.
Allah.
Umeona?
Naam.
Ehe. Na jambo jingine
Mm.
ni kukamatana na kuishi vizuri na ndugu zetu na kuamiliana na wao.
Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tuliyaweka kipaumbele mpaka nikakwambia jambo jingine nilikwambia hivi ambalo ni gumu.
Mm. Mm.
Nikakwambia jambo jingine, mimi ni kijana, kuna mihemko, lakini sehemu ya kwanza nilopambana nayo nikakwambia ni kukimbia maasi kwa vile ninavyoweza.
Kweli. Mm. Kweli kabisa.
Nafsi inashawishi na ikimbia, mpaka nikakwambia ugomvi mkubwa, uzinifu, na huu uzinifu ndo unaotutia chaka na umaskini. Of course mimi ni mtoto wa kimaskini, alafu nitafute janga linitie umaskini, sitaki. Mpaka nikakwambia uzinifu na uchukia na kitendo kile nakichukia kuliko lolote lile, kwa sababu nakiona kile kinaharibu na kinaharibu kweli. Nikakwambia hapa, nikaona tukipambana na haya mambo nafsi inataka, sisi tutafanikiwa.
Mm. Mm.
Nikamwambia maasi, na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikakwambia pamoja na kuongea uongo Sheikh, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikakaa muda mrefu mpaka nasema yani hakuna sababu ya kufanya dhambi.
Mm. Mm.
Nikakwambia najiepusha na usengenyi na uongo na uchafu, yani iwe ya bahati mbaya kwamba no way out.
Mm.
Umeona? Na alhamdulillah, mpaka nikakwambia nikizidi kufanya toa mimi najua mzigo utashuka, mawe yatashuka.
Mm. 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 Mm.
Na nikakwambia ikifikia stage Darasa zangu zinadidimia, uovu unakithiri, naamini ndo umaskini wangu.
Hali na
Nilikwambia jana, sijakwambia?
umeniambia.
Basi ndo hayo, lakini watu hawataki kuelewa. Umeona, mtu akikuona unaichi, akili yake Freemason, akili yake mshirikina, akili yake mwizi. Hizi ni fikra za kibinadamu, lakini kiurafiki kabisa, fafiru ila Allah. Kwa nini msimkimbilie Allah na kati Allah ni tajiri na haishiwi? Yani Allah ana uwezo kumpa Othman Michael hivi alivyo mara bilioni, na wewe akakupa zaidi yake, na akatupa wote dunia nzima, tukakusanyika katika uwanja tukamlilia kila mmoja. Hadithi zinasema hivyo, akampa alichokiomba. Wala yankusu fi mulkihi shay'a, hakuna kitakachopungua kama katika ufalme wake, ila kitakachopungua kila mmoja akipewa maisha.
Hakika.
Ni sasa uingie ndani ya bahari na sindano, Sheikh, udumbukize ile sindano, kile kitone ndo yamepungua katika hazina ya Allah. Umepunguza kitu. Sasa Allah atakatoe, na ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo,
Hujapunguza. Lazima ufuate protocol.
hatoi ovyo ovyo.
Lazima ufuate utaratibu.
Kwa hiyo kithirisheni salatu ala nabii, kithirisheni kufanya dawa, kithirisheni mpaka nikamwambia habibi, nimekuambia ya moyoni. Na mimi uzuri wenyewe sina uchoyo katika kueneza kheri, kwa sababu shekhe, haya ninayokupa ukiyafanya, ukimwamrisha mtu mwingine, mimi nahesabika ndo nazidi kufanya.
Kweli, kweli.
Unajua kuna vikampuni watu wamevianzisha lakini wanamuiga Mungu ujue. Manake ukiwa customer pale kujiunga kuna income zinaingia. Sawa? Kuna commission unapata. Ukipeleka mtu kuna commission unapata. Yule naye akipeleka, hata upeleke watu 200, kila kichwa kuna commission unawekewa. Si ndio hivyo?
Haya, hakika.
Basi na kwa Mungu hivyo hivyo. Mimi nashangaa wale mashehe ambao sawa, hizi askari hizi dhikri hizi siri usimpe kila mtu. Mimi nilikutana na shekhe mmoja, tumekaa hivi, kuna vitabu hivi vya nahau, tulikuwa tunasoma ile Wasila Tushafi, kulikuwa kuna mdahalo kwamba ile kwa sababu ni mashairi haitaki kuingiza qalqala kule mwisho, sawa eh? Sasa kule kumsalia mtume kuna mudhafu imekuja hivi. Sasa akaona vijana wadogo, unajua shekhe aliniambiaje? Hawa wasumbufu usiwape vitu vyote, wanaadhiri hawa. Kwa hiyo ile ilmu wawe na limit. Na mimi najua kuficha ilmu ni khiana. Sawa? We ukimfanya mtu kwa dai naye akazalisha madai 10, yani wewe kwa mfano mimi hapa niseme hata leo wallahi nisimswalie mtume nikae kimya tu, leo nitahesabika nimemswalia mtume mara nyingi, kwa sababu Marekani huko kuna watu wataamka na sala za mtume 2000 3000, lakini chachu ni Othman Michael. Nakosaje pesa brother? Haiwezekani. Huu ndo mtaji. Oh.
She kwa kumalizia, kuna jambo moja umelisahau katika mambo matano.
Naam.
Wakati uko misikitini huwa unahimiza sana watu kutoa sadaka.
Ewa.
Hii nayo ikoje katika kufungua riziki?
Ay, kwa sababu manjabi hasanati nashru amthaliha. Mimi nilifika pahala nikaambia Waislamu ukitoa 10,000 utapewa laki. Sasa toeni, nikatoa 20,000 nikitarajia 200,000, lakini ikaja mara mbili nikapewa 400,000. Sasa pia shortcut. Ukitoa moja unapewa 10, ukitoa 10 unapewa 100, ukitoa 100. Sasa hili nalo linaleta haraka, afu riziki, afu sadaka, tajribul arzak, tajribul arzak. Sio kwamba inaleta, inafanya kuivuta ile riziki kwa haraka.
Kuivuta.
Kwa hiyo alimradi tujipambe na kheri.
Ndio nikuulize sasa.
Naam.
Naam, Shekhe, na mimi natamani kukuuliza
Naam.
kuhusiana na jamii ya walimu. Jamii ya walimu kwa asilimia kubwa inaishi kwa huzuni, lakini inaishi kwa unyonge, lakini wanaishi kana kwamba ni watu ambao wameonewa. Sasa wewe una maneno gani ya kuwaambia walimu? Kwa sababu wewe ni mwalimu, lakini unaishi kama mwalimu, lakini unaishi kama waziri. Unanifahamu? Unaishi kama mwalimu, lakini unaishi maisha ambayo mwalimu anahisi na anaamini si maisha ya mwalimu. Sasa wewe unamwambia nini mwalimu, na tamaa yako ni ipi kwa mwalimu?
Kwa kweli shekhe, kwanza walimu wanafanya kazi kubwa sana.
Naam.
Na si ndogo, kwa sababu wao ndo wanazalisha watu kama sisi.
Hakika.
Yakadul muallim an yakuna rasula.
Naam.
Mwalimu ilikaribia awe mtume. Kwa hiyo walimu daraja lao ni kubwa sana.
Naam.
Daraja lao linakuja karibia ya wazazi. Na mwalimu ni mzazi.
Naam.
Ni kweli walimu katika madaris hali zao ni mbaya. Isipokuwa nitasema mambo mawili. Kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Cha kwanza wajipambe na ikhlas. Cha pili, katika ile kazi waifanye kwa uweledi, wasifanye alimradi. Baadhi, si wote, wanaingiza umagumashi kidogo kwenye kazi ile.
Naam.
Kuna baadhi ya shutman mwalimu, lakini utakuta hapo hapo kabakwa mtoto, mimba zimepatikana, mwalimu naye anapiga dufu na sala zinampita. Sasa unakuta mwingine anasalisha ili kupata tu kale kaada, anasomesha kupata kale kaada, mafanikio yake yatakuwa machache.
Sawa.
Lakini yule mwalimu ambaye amesimama na watoto, kwanza Allah atamuhifadhi kupitia pale. Lakini la pili sasa, ili kuondokana na hii hali, na wao wanafanya jambo kubwa. Nilikutana na ndugu yako Shekhe Wawa, aliniambia sisi mashekhe bwana, ukimwomba shekhe laki anaweza akakupa, lakini ile njia ya ile laki aliyoipatia hakupi.
Naam.
Hawa walimu haya niliyoyazungumza kwanza wajikite kwayo, lakini pia tuwe na tabia ya kupeana siri. Kuna kauradi fulani unakatumia, unajua kila mtu ana siri yake kwa Allah. Umeona?
Naam.
Kuna kauradi fulani unakahitaji kukatumia, basi muelekeze mwenzio, na mambo kuzidiana. Mara nyingine kuna elimu nyingine, kuna ilmu matlub wal ilmu mauhubu yuhba min Allah. Kuna elimu zingine si za darasani. Inawezekana mwalimu ametakharaji Saudia huko, Masri huko, lakini kuna ilmu Allah hajampa. Kwa hiyo ukimwona mwenzio anadai kuna dua fulani inaenda kwake, ana kama karama fulani, usimpuuze hata kama maarifa yake madogo, hebu mjongelee. Na hizo ndio siri za kupeana hizi. Maanake kuna baadhi ya masahaba wote, lakini mmoja akaja Mtume asema huyu wa peponi, ana siri. Abubakar ni Siddiq hajaipata, Umar hajaipata, ndo mtu mmoja akaamua kumwenda mpaka kwake kumchunguza. E bwana wewe, Mtume sallallahu alaihi anasema we ni mtu wa peponi, le nipe hiyo siri.
Unafanya nini?
Akamwambia mimi amali yangu kubwa kusamehe watu. Simple kabisa, hii ni siri. Lakini pia Mtume alikuwa akisema fulani anakuja mtu ambaye Allah na Mtume wanampenda, kuna siri iliyosababisha apendwe.
Kweli.
Sasa itakiwa mfuate. Sasa pia na sisi tupeane kodi. Maisha ni haya haya. Au wanaowaza sijui Freemason, achana nao. Njoo tukutane. Kama unahisi nimepiga hatua. Unajua dunia ya muumini si kama dunia ya sokwa muumini. Sisi tuna utafutaji wetu dunia kupitia hizi amali hizi. Na zinaonesha wakii wengi walifanikiwa, japokuwa hata waliopita mafukara walikuwepo. Lakini ahadi ya Allah ni kutusaidia sisi na kupata utulivu wa maisha na kheri na baraka, na wengi wamepitisha katika hali hiyo. Sasa ukiona kuna mambo mtu kashikamana nayo, njoo tupeane siri. Ukihisi mimi nimefanikiwa, nifungie safari, kwa sababu ushapiga. Maanake mimi mwenzio ni mpambanaji. Unajua kinachowatia watu matumaini, kwa sababu nimepambana sana mpaka zile kazi zangu nilizopambania nimeziacha. Sasa kupitia jambo hili, na wewe ushapambana sana, nifungie safari, njoo tukae sura na macho. Mimi yale ninayoyafanya na wewe nikuambie uyafanye. Zile siri zangu zilizokuwepo kwa Allah nikupe, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia ukachanganya zangu pamoja na za kwako.
Naam.
Usijione mjinga katika hili. Usijione mjinga katika hili.
Kweli.
Usikatae dua za wenzio.
Kweli.
Umeona? Usijione imara. Wanasema don't complicate yourself. Umeona? Usijione hivi. Wewe jione tu na upungufu. Inshallah khairi. Na mambo huzingatiwa na nia.
Naam.
Sababu fukara unaharibu dini.
Kweli.
Walimu kwa nini wanaishi na huzuni? Mwingine mpaka anaachana na kufundisha. Yuko shekhe, ni shekhe hasa, kakimbia msikitini, anazunguka na bajaji.
Mpaka bawasiri imemtoka kwa sababu kukalia kile kiti.
La ilaha.
Na ni mtu akiswalisha kitu. Sasa hatutaki watu wakimbie. Wakae pale pale wasomeshe dini ya Mungu. La mwisho, kwani shekhe, mashehe wa zamani walikuwa nakuaje? Walikuwa wanakaa tu ndani, lakini watu wote marais wanafuata pale kwao.
Hakika.
Katika zawia, na mwanafunzi akienda alipi hata ada, bali yule mwanafunzi hununuliwa nguo na shekhe, huvalishwa ula pale pale kwa shekhe mpaka anamaliza masomo yake, na akitoka pale shekhe ashampa na msikiti.
Hakika. Kweli.
Sijui wale mashekhe zoela walikuwa wanazipata wapi, na hawakuwa waganga kama Othman Michael.
Kweli. Shekhe, namalizia.
Naam. Umeona? Sasa haya sasa.